Karibu katika kesha la watoto na vijana. Kesha hili ni mkusanyiko wa visa mbalimbali kutoka katika Biblia. Masomo haya pia yanapatikana kupitia YouTube katika channel ya Kijito cha Uvuvio. Mungu akubariki. Abraham azungumza na Mungu na mvua ya moto. Mwanzo sura ya 18 na sura ya 19. Siku moja mchana, Ibrahimu alikuwa amekaa kwenye mlango wa hema lake katika mialoni ya Mamre. Akaona watu watatu waliokuwa wakielekea njia ile. Ibrahimu akapiga mbio kuwalaki. Alipowafikia alisujudu akisema, BWANA wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, nakuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Akawakaribisha maji ya kunawa miguu, chakula na kuwaomba wapumzike kwake ili waburudike na kuendelea na safari. Wale wageni wakakubali. Hatujui Ibrahimu alijuaje kwamba huyu ni Bwana na malaika wawili. Hata hivyo, tunaona mfano mzuri wa kutokuwa na choyo kwa wageni. Kwa sababu ya ukarimu, wengi wamekaribisha malaika bila kujua. Wale wageni wakamuuliza Ibrahimu, yu wapi Sara mkeo? Akawaambia, yupo hemani. Wakamwambia, wakati huu mwaka ujao utapata mwana wa kiume. Sara aliposikia kwa vile wote na mume wake walikuwa wazee, akacheka. Tunaweza kusema kicheko kilikuwa ni cha huzuni na kebehi. Akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha kwa bwana wangu mzee? Bwana akasema, mbona Sara amecheka akisema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Bwana akamkumbusha Sara, kuna neno gani lililogumu kumshinda Bwana? Isome ahadi hii na kuidai. Hakuna jambo gumu linalomshinda Mungu. Ukiwa na shida au wazazi wako hawana chakula, mavazi, marafiki zako au mambo ya shule, mkabidhi Mungu naye atakushindia. Hakuna gumu kwake. Wewe pia piga magoti usali kwa imani na umwambie shida yako. Sara akapata hofu, hakujua wageni wanajua yote na wamesikia. Akakana akisema, sikucheka. Bwana akamwambia, umecheka. Wale wageni walielekeza nyuso zao Sodoma, wakaenda huku wakisindikizwa na Ibrahimu. Bwana akawaambia wale malaika wawili, je, nimfiche Abrahamu jambo ninalotaka kulifanya? Iwapo atakuwa taifa hodari na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa? Kwa maana nimejua kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake washike njia ya Bwana. Kweli Ibrahimu ni mfano wa kina baba, wafundishe watoto wao kumtii Mungu na kuheshimu watu. Bwana akamwambia Ibrahimu kwamba kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, na kwamba anaelekea huko kuona ili ajue cha kufanya. Ibrahimu alianza kumsihi Bwana asiharibu mji huo kama kuna watu 50 wenye haki. Kisha ilishuka hadi watu 45. Akaenda mpaka akafikia watu 10. Bwana akasema kuwa akiona wenye haki 10 katika Sodoma hataharibu mji kwa ajili yao 10. Basi Bwana akaenda Sodoma na malaika wawili na Abrahamu akarudi zake. Akiwa ameketi kwenye lango la mji jioni, Lutu aliona watu wawili wakielekea Sodoma. Akaenda mbio ili kuwalaki. Inaonekana alijifunza ukarimu kwa wageni toka kwa baba yake mdogo Ibrahimu. Wale malaika walisema watakaa uwanjani usiku kucha. Lutu akawasihi sana, nao wakakubali. Akawafanyia karamu ya mikate. Kabla ya kulala, wenyeji wa Sodoma waliizunguka nyumba ya Lutu wakiamrisha watoe wale wageni wawili ili wawatende ubaya. Watu hao walikuwa waovu na walikuwa na tabia ya dhambi ya ushoga. Lutu akaenda kuwasihi kwamba huu ni uovu na kwamba anao binti wawili na yuko tayari kuwapa badala ya kuwafanyia ubaya wageni wake. Badala ya kuwafanyia ubaya wageni wake. Wale watu wakakataa katu, wakasema Lutu ni mgeni na anajifanya kujua. Wakataka kumvamia Lutu, wakasonga karibu wavunje mlango. Ndipo wale malaika wakawapiga upofu wale watu hata wakachoka kwa kutafuta mlango. Wale malaika wakamwambia Lutu atoke na mkewe, wanawe na binti zake mara moja, kwa sababu Bwana atauharibu mji ule. Lutu akawaambia wakweze na wengine mpaka alfajiri, lakini alionekana kama anayecheza tu. Ilipofika alfajiri, malaika wakamuhimiza Lutu atoke na mkewe na mabinti zao wawili, naye akakawia kawia, na malaika wakamshika mkono na kumtoa nje ya mji kwa kumhurumia. Kama baba wa mji angepaswa kusikiliza haraka atoke ili awape moyo watu wa familia yake. Lutu akawaambia ajiponye.
Lutu akaambiwa ajiponye na asitazame nyuma, wala asisimame katika bonde, ila aende mlimani. Lakini Lutu akaomba akimbilie mji wa Soari, penye mji mdogo, japo malaika walitaka pia waangamize mji huo. Inaonekana bado alitaka kukaa mjini, japo alisema ni kwa ajili ya uchovu. Malaika alisema kwamba hata angamiza Sodoma mpaka Lutu aingie katika mji huo. Maskini Lutu alichagua jiji zuri kama mahali pa kuishi, kumbe alijiletea shida. Mke wa Lutu aliangalia nyuma na pengine akikumbuka watoto wake au vitu vyake, akageuka na kuwa nguzo ya chumvi. Ndipo Bwana akaichoma Sodoma na Gomora na mji iliyokaribiana nayo kwa kiberiti kutoka mbinguni. Dhambi ya Sodoma haikuwa ushoga tu, bali kiburi, ulafi na kutosaidia maskini. Hata sasa tunaishi wakati wa mwisho na dunia itaangamizwa tena. Je, unajitayarisha kuwa na tabia ya kwenda mbinguni? Ibrahimu alishukuru mpwa wake kuokoka. Lutu alipona na binti zake wawili. Binti mkubwa alizaa mtoto ambaye alikuwa baba wa taifa la Moab, na mdogo alizaa mtoto ambaye alikuwa baba la taifa la Amon. Petro anatuambia kuwa Lutu alikuwa ni mtu wa Mungu na mwenye haki, lakini maovu ya Sodoma yalimfanya atende dhambi. Hata nasi pia tuwe waangalifu wakati tunapochagua mahali pa kuishi, marafiki zetu, ili tusiingie uovuni. Mungu akubariki.